Kuu kwa watu mbalimbali duniani, tukizunguka kutafuta furaha ambayo imekosekana kwetu. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Twakabiliwa na dhiki maishani, magonjwa, vifo, tabu zatusonga. Tumepoteza matumaini yetu kwake Bwana aliyetufilia. Yesu ameona masumbuko yetu, asema leteni mizigo yenu. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Wito wetu kwako e rafiki, geuka mfate Bwana Yesu. Amenyosha mikono yake kwa upendo, akikusihi uje kwake leo. Ulivyozunguka sasa inatosha, ni wakati wa kurejea kwake. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo.
Nanga Net Event 2023. Tulivyozunguka yatosha, geukeni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Tunamshukuru kwa vile ambavyo ameendelea kutulinda na kutubariki. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Tunamshukuru pia kwa kadri ambavyo tumekuwa tukibarikiwa na vipindi hivi, vipindi vya familia, lakini pia vipindi vya afya. Jina la Bwana litukuzwe. Waimbaji pia Bwana awabariki kwa sababu ya nyimbo zenu nzuri. Bwana awatie nguvu, kile ambacho mnakiimba kiwasogeze pia karibu na msalaba. Bwana asifiwe.
Kumbuka ya kwamba Jumamosi tutakuwa na ubatizo mkubwa. Haleluya. Haleluya. Watu wengi watabatizwa. Haleluya. Na wewe ambaye ulikuwa bado una sita sita, fanya uamuzi wako ili ubatizwe. Jana tulikuwa na somo la pekee sana. Somo ambalo lilikuwa linasema jipe moyo usiogope utashinda. Jipe moyo usiogope utafanya nini? Utashinda. Na tukaona Yesu akituambia ya kwamba ulimwenguni mnayo ziki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo. Anajua kwamba kunaweza kukawa na ziki katika ndoa yako, ziki katika familia yako, ziki na mateso mbalimbali, lakini Yesu anasema hapana, usife moyo, jipe moyo, kwa sababu mimi tayari nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeushinda kitu gani? Ulimwengu. Nimeushinda. Sasa kadri ambavyo tunaendelea na masomo haya, leo tutakuwa na somo la pekee sana. Somo letu la leo linasema, je, unajua kuwa unakesi? Je, unajua kuwa unakesi? Hilo ndilo somo letu la leo. Je, unajua kuwa unakesi?
Maisha ni mzunguko. Kuna wakati tunapita katika milima, mabonde, tukihangaikia maisha ya dunia yanayopita. Ni muda sasa tumezunguka bila kupata mafanikio. Hatupajui tuendako. Shetani ametufumba macho. Tumaini letu lipo, maana Yesu aliacha enzi akaja duniani ili kututafuta tuliopotea. Sasa Bwana asema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Unakesi, mshike tena. Inamisha uso wako tuombe. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu hakika unatujali na upendi hata mmoja wetu apotee. Ndiyo maana upo pamoja nasi. Sasa ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wapo katika viwanja hivi. Lakini pia ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji anayetufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook. Lakini pia ninakushukuru kwa wale ambao wanakufuatilia kupitia Tumaini Jema TV. Wote hawa uwabariki. Na kwa namna ya pekee zungumza nasi, tuponye, tuokoe. Ni katika jina la Yesu, amen. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 11. Biblia inasema, kwa maana imetupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu cha Kristo ili kutoa habari sisi sote. Na unajua Biblia ikisema sisi sote, maana yake wanadamu wote. Kila mwanadamu ambaye ameishi katika sayari hii, siku moja atapaswa kutoa habari za mambo aliyoyatenda katika mwili, yawe mema au yawe mabaya. Haijalishi kwamba wewe una dini au hauna dini, haijalishi wewe ni nani, siku moja utasimama kwa ajili ya kutoa taarifa zako. Kwa hivyo kila jambo unalolitenda duniani, jua ya kwamba siku moja litaletwa hukumuni. Litaletwa hukumuni. Na ninampenda Sulemani. Sulemani anasema kijana, anawaasa vijana. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 11, anasema ewe kijana, ufurahie ujana wako, moyo wako ukachangamke kwa ajili ya ujana wako, alafu uyaendee maono yako, lakini ujue ya kuwa katika hayo yote Mungu atakuleta wapi? Hukumuni. Kwamba kila jambo unalolifanya jua tu kwamba litaletwa hukumuni. Hili ni jambo la msingi ambalo tunapaswa leo kujifunza, ya kwamba siku moja, kama vile ambavyo tunaona mahakama za kidunia zikiketi na zikitoa hukumu, sisi pia tutapita katika hukumu. Tutapita. Na uthibitisho ya kwamba hukumu ya Mungu ipo, kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31, Biblia inasema, Matendo ya Mitume 17:31, kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu wanadamu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa uthibitisho wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Ameweka siku ambayo hiyo siku atawahukumu wanadamu ila kwa haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hukumu za Mungu ni za haki, hazijui kupendelea, hazijui habari ya rushwa kama dunia inavyofanya, hazijui habari ya kutokutenda haki, ni ya haki. Na Biblia inasema uthibitisho wa jambo hilo ni kitendo cha Yesu Kristo kufufuliwa kutoka kaburini. Yaani Yesu alipofufuka ni uthibitisho ya kwamba hukumu ya Mungu ipo. Kwa hivyo wakati unasherehekea ushindi kwamba haleluya Yesu amefufuka, haleluya Yesu ameshinda kifo, tambua ya kwamba huo ni uthibitisho ya kwamba hukumu ipo. Hukumu ipo. Sasa kama hukumu ipo, swali la kwanza ni hili: hii hukumu inaanza wapi na kwa wakina nani? Inaanza wapi na kwa wakina nani? Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Ikiwa mwenye haki ataokoka kwa shida, je, yeye asiyetii injili ya Kristo atakuwa wapi? Ikiwa mwenye haki ataokoka kwa shida, habari gani wewe ambaye haumtii Kristo? Nisikilize, hii ikusaidie. Biblia inasema hukumu itaanza kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Anaposema kwenye nyumba ya Mungu anamaanisha nini? Hukumu inaanza kwa ndani ya kanisa la Mungu. Wale wanaojiita sisi ni Wakristo, sisi ni watu wa Mungu, hukumu inaanza kwao. Kwao. Mwambie jirani yako, hukumu itaanza kwetu. Mwambie tena, hukumu itaanza kwetu. Lakini swali la msingi ni hili: Kwa nini hukumu ianze kwa watu wa Mungu ndani ya kanisa la Mungu? Sababu ni hii ya kwamba mwanadamu anapomwamini Kristo, kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jina lake, narudia tena, jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Haleluya, haleluya. Yaani ukimwamini tu Kristo, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ndiyo maana wakati Yesu anaongea na wanafunzi wake, wakati wanafunzi wanashangilia kwa sababu mapepo yanawatii, kwa sababu wamefanya miujiza mikubwa, Yesu anawaambia msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Msifurahi kwa hilo, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Haleluya, haleluya. Na hii ikusaidie. Unaweza ukawa unatoa pepo, unaweza ukawa unafanya miujiza, unaweza ukawa unanena viruga visivyoeleweka, lakini jina lako lisiwepo mbinguni. Na kinachosababisha, Yesu anasema kinachofanya wewe ushangilie si miujiza, kinachokufanya wewe ushangilie si mambo makubwa unayofanya, isipokuwa uhakika ya kwamba jina lako liko wapi? Liko mbinguni. Sasa kama hao wanaomwamini Kristo majina yao yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni, maana yake ni kwa nini hukumu inaanza kwao? Kuna watu wamesema wamemwamini Kristo, wanampenda Kristo, wao ni wa Kristo, wanasali, wanafanya ibada, lakini matendo yao hayamtukuzi Mungu, hayamtukuzi. Maisha yao hayaakisi tabia ya Ukristo, hayaakisi. Ikija tamaduni za ajabu ajabu, wapo. Ikija habari ya uzinzi, wapo. Ikija habari ya uchawi, wapo. Ikija habari ya ngoma sijui za mila, wapo. Wapo. Hawaachi. Nakumbuka nilikuwa nimeenda miaka fulani nyuma, nilihubiri kule Tarime, vijijini kule, wana kangoma kao kakutaili mpaka kukeketa wanawake. Kwa hivyo unakuta wengine wa Kristo kabisa, ukiwakuta hapa kanisani saa hizi wanaimba kabisa, tunaye Yesu, hakuna kama Yesu, wanaimba vizuri, lakini ikifika muda wa ngoma na wao wamo kule. Walikuwa na kamungu kao wanaita Ilesa, Ilesa huko wamo. Sasa Mungu anafanya nini? Nisikilize. Mungu akishaandika jina lako kwenye kitabu cha uzima, haina maana ya kwamba ukitenda tu dhambi anafuta. Nisikilize hapo. Narudia tena. Haina maana ya kwamba ukitenda tu dhambi anafanya nini? Anafuta. Vinginevyo kazi yake ingelikuwa ni kuandika na kufuta. Yaani unatenda dhambi anafuta. Alafu ukitubu anaandika. Alafu tena ukitenda alafu. Hebu fikiri tu kwa siku angefuta mara ngapi? Kwa siku tu angefuta mara ngapi na kuandika? Ni mara nyingi. Kwa hivyo huyu mwanadamu anapotenda dhambi, huyu mtu wa Mungu ambaye amejiita ni mtu wa Mungu, dhambi zake zinaandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu za dhambi. Kumbukumbu za dhambi. Kumbukumbu za dhambi. Sasa kwa nini hukumu inaanza kwao? Yesu anapopitia mafaili, yale mafaili, anaanza kuchunguza hao wanaojiita Wakristo. Anachunguza kwamba tangu walipomwamini Kristo, walipomkubali Kristo, waliruhusu neema ya Kristo iwabadilishe, waliendelea kuishi maisha matakatifu. Anachunguza katika zile kumbukumbu, anaangalia zile kumbukumbu za dhambi, na mwisho anafikia tamati kwamba huyu fulani bini fulani, pamoja na kwamba aliwahi kuanguka baada ya Ukristo wake, lakini alitubu, damu yangu ilimtakasa. Anatikiwa kwamba huyu ni wa wapi? Wa mbinguni.
Lakini huyu fulani bin fulani, pamoja na kwamba alikuwa anajiita Mkristo, lakini kiukweli alikuwa Mkristo feki, Mkristo bandia. Wewe jina lako linafutwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Na likifutwa limefutwa milele. Mwambie jirani yako, jina lako likifutwa limefutwa milele. Mwambie tena, jina lako likifutwa limefutwa milele. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho tunapaswa kulinda katika Ukristo wako ni kuhakikisha jina lako halifutwi kwenye vitabu vya uzima. Wapi? Wengi huwa tunalinda majina yetu yasifutwe kwenye vitabu vya ushirika vya makanisa, kwamba viendelee kubaki hapo, viendelee kubaki hapo, lakini kiukweli maisha tuliyo nayo mbinguni yalishafutwa, hata kama kanisani huko lipo, lakini mbinguni walishafuta. Sasa ni ya heri ufutwe hapa, lakini mbinguni liwepo. Heri. Unasema mwinjilisti unamaanisha nini? Na nikwambie siri ya kwamba hukumu hii ambayo pia Biblia inaita kama hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni. Nimesema inaendelea wapi? Mbinguni. Ilianza, Yesu alianza na wale waliokufa, na sasa mimi sijui labda kama aliwamaliza, anajua mwenyewe, na sasa anaendelea na walio hai. Akishamaliza hukumu hii ndipo atasema mwenye haki na azidi kutenda haki, na mtakatifu azidi kutakaswa, na mzambi azidi kutenda dhambi. Maana yake mlango wa rehema utakuwa umefanya nini? Umefungwa. Kwa hivyo nafasi hii ambayo Mungu ametupatia, hata ya kuwepo mahubiri haya, hata ya kusikia sauti hizi, ni kwa sababu Mungu anakupenda, anataka utengeneze maisha yako. Tengeneza maisha yako. Sikiliza hii ikusaidie. Yesu anaporudi tena mara ya pili, aji kuweka mahakama hapa duniani, anakuja na ujira wake. Kwa nini? Maana yake nini? Kwamba kila kitu cha hukumu atakuwa amemaliza, anakuja na ujira. Ndio maana ukisoma Mathayo 16 mstari wa 27, Mathayo 16:27 anasema, kwa maana mwana wa Adamu atakuja na utukufu wake na wa baba yake pamoja na malaika zake watakatifu, na ujira atamlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kila mtu anakuja kutoa ujira. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kila mmoja atavuna alichopanda. Utavuna. Kwa hivyo hukumu hii inafanyika sasa. Na ndiyo maana pia ukisoma Ufunuo 22 mstari wa 13 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u mkononi, kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Naja upesi, lakini ninakuja na ujira ukiwa wapi? Mkononi. Kwa hivyo anapokuja tena mara ya pili, anajua wale walio wake na wale ambao si wake. Kwa nini? Kwa sababu tayari hukumu ya upelelezi itakuwa imefanya nini? Imefanyika. Imefanyika. Na ndio maana ili nalikazia ili uelewe ninachokiongea. Ndio maana ukisoma pia Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16, Paulo anasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Amejuaje kwamba hao wamekufa katika Kristo na hao hawajakufa katika Kristo? Ni kwa sababu tayari alishawagawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anachotaka kusema ni nini? Sikiliza. Yawezekana wakati ukisherekea dhambini, ukifurahi kwenye uchawi, ukifurahi kwenye ulevi, ukifurahi kwenye mitala, ukifurahi kwenye uganga na unajimu, yawezekana ndiyo wakati ambapo jina lako linapita mbinguni.
Swali la msingi, je, jina lako likipita alafu ukapimwa kwenye mizani ya mbinguni, je, utaonekana umefaa? Kuna mtu mmoja katika Biblia, unaposoma Danieli sura ya 5, anaitwa Belshaza. Huyu alikuwa ni kijana, mfalme kijana wa Babeli, mfalme kijana. Na siku hii kwa mujibu wa Danieli 5, mfalme huyu alikuwa na sherehe tafrija. Aliwaita viongozi wote wa Babeli, mawaziri, manaibu waziri, wabunge, madiwani na kadhalika, wote aliwaita. Alafu sio tu aliwaita, akaita pia na wanamuziki mashuhuri mnaowajua, pengine ni hao na wao walikuwa na wakwao wa kizazi kipya chao, wanajua wenyewe. Wakawaita. Na Biblia inasema wakafanya sherehe. Mwambie jirani yako sherehe. Mwambie sherehe. Alafu mwambie kama ile sherehe ambayo huwa tunafanyaga huku kwetu. Ile ambayo hata mwanamke aende akae ile si unaijua ile. Kwa hivyo wakiwa kwenye sherehe, wakanywa pombe, wakacheza mziki, wakafurahi, wakasherekea. Biblia inaniambia wakiwa katikati ya sherehe, katikati ya tafrija, mgeni asiyealikwa akaingia ukumbini. Yeye hakualikwa. Na unajua mgeni huyu hakuingia kwa ule walipokaa watu wa kawaida, akaja aitebo. Yaani kama ni hapa angetokezea hapa. Na mgeni hakuwa mtu, ni kiganja kikatokeza kama hapo kiganja. Sasa niwaulize nyie, mumekaa hapo, unaona kiganja kinatokeza hapa, mnabaki Kiganja kikatokeza kinaandika, alafu sio tu kimetokeza, kinafanya nini? Kinaandika, kiganja cha mkono. Biblia inasema mfalme alipoona akapiga kelele, akapiga mayowe, alafu Biblia inasema magoti yakagongana, alafu kiuno kikalegea. Unajua Biblia bwana ina tafsiri na yenyewe. Unajua mfalme huwa haanguki, ila tu magoti yanagongana alafu kiuno kinalegea. Ni lugha tu ya Biblia kutuambia mfalme alianguka. Kama magoti yamelegea, hata wewe dokta si uniambie magoti yamelegea, alafu kiuno, magoti yanagongana, alafu kiuno kilegee, kinachofuata ni nini? Unajua Biblia ina tafsiri. Ndio maana unasikia hata Sauli wakati anamtafuta Daudi akaingia kwenye shimo. Biblia inasema akaingia kwenye pango ili kufunika miguu. Mfalme ajisaidie anafunika miguu. Sasa nisikilize. Nisikilize. Mfalme magoti yakagongana, kiuno kikalegea, akafanyaje? Bila shaka akaanguka chini. Alafu akaalika wachawi, akaalika waganga, akaita wanajimu, akaita wenye hekima, akawaambia naomba mnisomee haya maneno. Nataka nikwambie kuna vitu ambavyo ukivifanya Mungu hawezi kunyamaza. Mwambie jirani yako kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kunyamaza. Unajua kwa nini ugeni uliingia? Hawa jamaa walichukua vyombo vya Mungu vilivyotoka hekaluni wakanywea pombe. Vyombo vitakatifu. Na nataka nikwambie leo, unafahamu kwamba mwili wako ni mtakatifu? Unajua kwamba mwili wako ni hekalu? Yaani unapochezea mwili wako, Mungu hawezi kunyamaza. Anasema nitakuharibu. Nitakuharibu. Na kuna watu wa Mungu ambao pengine kwa kutokujua, wengine wamebadilisha miili yao, hizi pua ambazo Mungu aliziumba wamezigeuza kuwa exhaust za kutolea moshi bali za jioni. Wengine mmebadilisha miili yenu kuwa madangulo. Unapofanya uzinzi na kulala na wanawake na wanaume, umefanya mwili wako kuwa dangulo. Wengine mmefanya miili yenu kuwa mabaa, hekalu la Mungu umeligeuza kuwa baa, unakunywa pombe ovyo ovyo tu. Wengine mmefanya miili yenu kuwa vilinge vya waganga wa kienyeji, ni ramli na ilizi tu na kuruka na mafisi. Hekalu. Nataka nikuambie siri, fanya matengenezo. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema mgeni akaingia. Mgeni alipoingia akaandika maneno. Baadaye mfalme alipoita wachawi wakashindwa kutoa kusoma, wanajimu na wenye hekima wakashindwa. Mfalme akaamua kumwita Daniel. Daniel akaja. Daniel alikuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Na nataka niwaambie, mtu mwenye Roho Mtakatifu ana hekima kuliko maprofesa wote wa dunia. Kama profesa hana Roho Mtakatifu, hawezi kumfikia mtu mwenye Roho Mtakatifu. Daniel alipokuja, mfalme akasema, sikiliza Daniel, ninajua ya kwamba wewe ni mtu mwema na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, na wakati wa baba yangu ulifanya hivi na hivi. Sasa nimekuita hapa unisomea ya maandiko, na ukimaliza tu ukinisomea na tafsiri yake, nitakufanya kuwa watatu katika ufalme. Watatu kwenye ufalme. Daniel akamwambia, zawadi zako zishike wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hata ingekuwa mimi, najua jamaa anakufa dakika 2 zijazo, alafu ananiambia utakuwa watatu kwenye ufalme, wakati ufalme wenyewe unakwenda. Zawadi zako zishike wewe mwenyewe, ila nitakupatia tafsiri. Sasa Daniel akamwambia, maneno yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika ufalme wa Wakalidayo akauawa. Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umefanya nini? Umepungua. Swali la msingi ni hili: endapo leo utapimwa katika mizani ya Mungu, je, utaonekana umejaa au umepungua? Leo hii sasa hivi napohubiri hapa, jina lako likiwa linapita kwenye vitabu vya hukumu vya Mungu, je, utaonekana kuwa umejaa au umepungua? Hili ndilo swali kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Yaani wakati unapanga mipango yako ya kutenda dhambi, mipango yako ya kuasi amri za Mungu, jua ya kwamba yawezekana jina lako leo likapita hukumuni. Je, utakuwa umejaa au umepungua? Danieli anaiona namna ambavyo hukumu hii iliketi mbinguni. Tusome hili fungu. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7. Anaona namna ambavyo hukumu hii iliketi mbinguni. Danieli sura ya 7 na mstari wa 9 na wa 10. Danieli sura ya 7 mstari wa 9, wa 10 na wa 13. Danieli 7 mstari wa 9, wa 10 na wa 13. Mstari wa 9 nasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, na vitabu vikafanya nini? Vikafunuliwa. Mstari wa 13.
Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mmoja ambaye aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Usioweza kuangamizwa. Kwa hiyo Daniel anaona hukumu namna ilivyoketi mbinguni. Anaona malaika wamezunguka kiti cha enzi cha mzee wa siku, Baba Yawe, Bwana asifiwe, ambaye alikuwa anatoa mfano kwamba nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu safi. Lakini anaona tukio lingine, na hili alikuwa tukio la kawaida, ni tukio la kutawazwa kwa Yesu Kristo aliye mmoja wa mfano wa mwanadamu. Kwamba anasema nikaona mmoja aliye mfano wa nani? Wa mwanadamu, akija na wingu. Mwambie jirani yako wingu. Wingu. Sasa huyu aliyekuja na wingu ni nani? Sio mwingine, ni Yesu. Mwambie jirani yako Yesu. Yesu. Kwa nini unaweza ukaniuliza kwa nini unasema ni Yesu? Sikiliza, ukisoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9, Biblia inasema wakati walipokuwa wakiyainua macho yao wapi? Mbinguni, wingu likampokea. Yesu alitoka duniani na gari la wingu. Na habari njema, alifika mbinguni na wingu. Haleluya. Na habari njema zaidi tena, atarudi na mawingu. Alienda na mawingu, akapokelewa na mawingu, na atarudi na mawingu. Huyu Yesu yuko pale. Yuko pale. Na baadaye nitakwambia kwa nini yuko pale. Baadaye nitakwambia kwa nini yuko pale. Kwa nini yuko pale. Lakini zingatia hili ya kwamba vitabu vikafunguliwa na hukumu ikawekwa. Nisikilize rafiki yangu, ya kwamba kila tendo unalolitenda duniani, kila wazo na kila neno unalolisema, kumbukumbu zake ziko mbinguni. Siku ambayo ulienda kwa wachawi, kumbukumbu ziko. Siku ambayo ulikuwa unaruka na mafisi, kumbukumbu ziko. Siku ambayo ulimsaliti mke wako, ulimsaliti mume wako, kumbukumbu ziko. Siku ambayo ulichomoa mimba, kumbukumbu ziko. Kwa kila ulichotenda, kumbukumbu ziko. Malaika wamechukua matukio yote kwa uaminifu. Unajua tatizo letu mara nyingi huwa tunaficha dhambi zetu kwa wanadamu wenzetu. Ninampenda baba mmoja. Huyu baba alikuwa na watoto wanne. Watoto wanne. Na hawa watoto wake wanne aliwafundisha kuomba, aliwafundisha kumheshimu Mungu, aliwafundisha kumtii Mungu. Lakini ikatokea shida kwenye familia yao ya kwamba hawakupata chakula kwa siku 3, hawakula. Pale jirani ya nyumbani kwao kulikuwa na shamba kubwa la mahindi, yamestawi vizuri sana, yanapendeza, yanavutia, yasiyo ya kawaida. Baba alipoona siku ya 3 watoto wananyong'onyea na yeye chakula hajui atapata wapi, akawaita watoto wake wale wanne, akawaambia twendeni. Wakaenda kwa lile shamba lile la jirani. Walipofika akamwambia mtoto wake wa kwanza, kaa upande wa magharibi wa shamba, wewe kakae upande wa kusini kule, wewe kakae upande wa kaskazini, na wewe mdogo kaa hapo upande wa mashariki, mimi naingia huko shambani. Mkiona mtu tu anakuja, pigeni kelele, nistueni. Baba akaingia shambani. Wakati ameanza tu kutaka kuvunja indi, kale katoto kake kadogo kakapiga yowe, kakaja huku kanakimbia shambani, kanakimbia kanakuja kwa baba, kanakimbia kanamfuata baba. Baba akatetemeka, akatetemeka, akamwambia mwanangu Akamwambia, baba sikiliza, kiukweli umetuambia tuweke ulinzi. Tumeweka ulinzi magharibi, tumeweka ulinzi kusini, tumeweka ulinzi kaskazini, tumeweka ulinzi mashariki, pande zote tumeweka ulinzi. Lakini baba, kuna mahali tumesahau kuweka ulinzi. Kuna mahali hatujaweka ulinzi, wanatuona. Baba akashangaa, wapi bwana? Akamwambia, baba, huku juu, huku hatujaweka ulinzi, huku wanatuona, huku wanatuona. Wanatuona. Kwa hivyo tunaweza tukaweka ulinzi, mambo yetu yawe ya siri, mambo yetu yasijulikane, lakini nataka nikwambie siri, mbinguni yako wazi, yako wazi, hayajafichika, yako wazi, yako wazi. Na sasa Biblia inasema ya kwamba kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Yaani hukumu za Mungu ni za haki, hazina upendeleo. Kile ulichofanya ndicho utakachovuna. Yohana wa Ufunuo yeye anaendelezea pale Daniel alipoishia. Ufunuo 20 mstari wa 11, tuanzie hapo. Ufunuo 20 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 11. Ufunuo 20 mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zilikimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa watu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupiwa katika lile ziwa la nini? La moto. Iwapo mtu yoyote, awe pasta, awe askofu, awe anajiita nabii, awe anajiita mtume, awe anajiita nani, mtu yoyote, awe rais, awe waziri mkuu, awe sijui ni nani, mtu yoyote ambaye jina lake alikuonekana kwenye kitabu cha uzima, Biblia inasema alitupiwa katika ziwa la nini? La moto. Mtu yeyote, mtu yeyote. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie siri. Kama kuna wakati ambao tunapaswa kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, kama kuna wakati ambapo tunapaswa kutengeneza njia zetu, kama kuna wakati ambapo tunapaswa kukimbilia Calvary, ni wakati huu wa sasa. Wakati huu. Tengeneza mambo yako. Tengeneza. Lakini swali linakuja, mwinjilisti, ni vitu gani vitakavyoletwa hukumuni? Mambo gani yatakayoletwa wapi? Hukumuni. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, kwa maana ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri Likiwa jema au likiwa baya, kwamba Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila kazi, kila kazi, kila kazi. Yaani hata kazi zako zitapimwa. Lakini Biblia inatuambia kila neno la siri, kila neno la siri, kila neno la siri. Kuna mambo unayafanya katika maisha ni siri, ni siri kwa mumeo, ni siri kwa mkeo, ni siri kwa kiongozi wako wa dini, ni siri kwa askofu wako, ni siri kwa mama yako, ni siri kwa watoto wako, lakini kwa Mungu yako wazi na yataletwa wapi? Hukumuni. Kila neno. Kwa hivyo Biblia inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Yaani hayo maneno, wakina mama, Bwana asifiwe. Siku hizi mna lugha nzuri za kinyumbani, nzuri kabisa, mmezitunga kwamba nipatie ubuyu. Yaani mmeona msiite umbea, mnaita ubuyu. Hata hayo maubuyu yataletwa hukumuni. Utatoa hesabu ya huo ubuyu. Huo ubuyu. Shosti. Kule kwetu wanaona shosti, una kifua. Nataka nikupe ubuyu kidogo. Hayo maubuyu, Biblia inasema kila neno na kila wazo, sio tu neno, na kila wazo unalowaza na kila tendo unalotenda na kila kazi italetwa wapi? Hukumu. Ikiwa ni njema au ikiwa ni nini? Ni baya. Unajua hukumu inakuwaga na pande mbili. Si hata mahakamani unaendaga, si unaendaga mahakamani unaonaga wanavyofanya mahakamani. Unasikia baada ya ushahidi wote kutolewa, tumeona ya kwamba ndugu fulani bini fulani bila shaka hana kosa lolote, anaachiwa huru. Hiyo nayo ni nini? Ni hukumu. Lakini mwingine anasema kwa ushahidi ulioletwa na vithibitisho vilivyoletwa, huyu mtu amefanya hili kosa na anastahili kwenda jela miaka 30. Hiyo nayo ni hukumu. Na ndio maana Biblia inasema hukumu italetwa lile tendo ulilotenda likiwa jema au baya. Kwa maana ukiwa umetenda mema, hukumu ya ushindi. Ukiwa umetenda mabaya, hukumu ya moto au kifo. Kila jambo litaletwa hukumuni, kila jambo. Na hii ikusaidie kiukweli kabisa, tunaokolewa kwa imani, ila tunahukumiwa kwa matendo. Zingatia hilo, narudia tena. Tunaokolewa kwa nini? Kwa imani, lakini tunahukumiwa kwa nini? Kwa matendo. Kwa hivyo imani lazima izae. Bwana asifiwe. Inazaa matendo mema, si kwa nguvu zako, kwa Kristo aliyeko ndani yako. Haleluya. Mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yeye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Tunaye muombezi kwa Baba. Mwambie jirani yako, unaye muombezi kwa Baba. Mwambie tena, unaye muombezi kwa Baba. Na Biblia inasema huyu muombezi sio Carlos, huyu muombezi sio Petro, huyu muombezi sio Yohana, huyu muombezi sio Muhammadi, huyu muombezi sio Maria, huyu muombezi anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye muombezi wetu, hakuna mwingine. Hii ikusaidie mpendwa, unapotenda dhambi usiende kutubu kwa mtu.
Ingia kwenye chumba chako cha siri, mwambie Yesu, mimi ni mzinzi, mimi nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu, mimi nimekuwa mchawi, Baba siwezi kujiokoa, nisamee, nitakase, nifanye kuwa mshindi, nipatie haki yako. Mwombe yeye. Hakuna muombezi mwingine isipokuwa ni Yesu. Muombezi wetu sio marehemu waliokufa, hata kama walikufa wakiwa watakatifu, hawahusiki na lolote katika wokovu wetu. Muombezi wetu ni mmoja. Andika fungu likusaidie tena. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Biblia inasema, kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Simseme amina. Kwamba Mungu wangapi? Ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo anayetupatanisha, anayetutetea ni mmoja tu, Yesu Kristo. Yeye ambaye alitoa damu yake, yeye ambaye alimwaga damu yake Calvary, alitoa nafsi yake akafa kwa ajili yetu. Yeye ndiye mpatanishi wetu. Yeye ndiye mpatanishi wetu. Hatuna mwingine, ni yeye peke yake. Ni yeye peke yake. Kwa hivyo Yesu yuko pale kama wakili wetu. Sikiliza, wakati tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukaamua kutembea naye katika maisha yetu, yeye naye atatukiri mbele za Baba yake na mbele za malaika zake watakatifu. Yaani wakati jina lako litakapoitwa fulani bini fulani, fulani bini fulani, jina lako linapita pale kwa ajili ya hukumu, linapita pale kwa ajili ya hukumu. Yesu Kristo anasimama kwa ajili yako, anasema, Baba, ni kweli kabisa huyu Carlos aliwahi kuzini, aliwahi kuiba, aliwahi kuvunja sabato, aliwahi kulala makaburini, aliwahi kufanya vitu vya uchafu kabisa, lakini aliposikia Injili alinipokea, akatubu, akaacha dhambi zake. Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu ilimwagika kwa ajili yake. Jamani, damu yangu, damu yangu ilimwagika kwa ajili yake. Sasa Baba akitazama hivi anamwona Yesu ndani yako, anasema huyu tiki. Haleluya, haleluya. Alafu kuna wengine jina likiitwa fulani bini fulani, fulani bini fulani, Yesu anacheki kwanza, anaangalia akasema, Baba, simjui huyo, simjui, simjui, alinikataa, alikataa ukweli Injili, alikataa mpango wa wokovu, simjui. Kwa hivyo unapopita Baba anakuona wewe, na ukweli ni kwamba wanadamu wameoza. Kwa hivyo akikuona ni mzambi tu, anaona mazambi tu, moto. Ndiyo maana Yesu akasema, ukinikiri mbele za watu, mimi nami nitakukiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika zangu watakatifu. Lakini ukinikana mbele za watu, mimi nami nitakukana mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake watakatifu. Nitakukana. Hiyo nimeongea, wale wanaoandika, nimeongea Mathayo sura ya 10 mstari wa 31 na 32. Mathayo 10 31 na 32. Ukinikiri nami nitakukiri, ukinikana nami nitakukana. Na ndiyo maana unagundua ya kwamba hata kwenye mikutano hii nimekuwa nikiwaita watu watembee hadharani, kwa sababu ninataka umkiri Yesu hadharani. Na hata leo kubali kumkiri hadharani. Na habari njema zaidi ni hii kwamba Yesu Kristo ni wakili wetu.
lakini wakati huo huo yeye ndiye hakimu. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo ni wakili na ni hakimu. Si unaanza kuona hiyo kesi ilivyo simple? Kwamba wakili wako ndio hakimu wako. Yeye ndiye anakutetea na yeye ndiyo mhukumu. Najua kuna wengine wanasema wapi imeandikwa Yesu ni mhukumu? Yohana 5, twende hapo tusome. Yohana 5:22. Yohana 5:22. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 22. Anasema hivi katika Yohana 5:22. Labda tuanzie 21. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo Mwana awauisha wale awatakao. Tena Baba hamuhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamuheshimu Mwana kama vile wanavyomuheshimu Baba. Asiyemuheshimu Mwana hamuheshimu Baba aliyempeleka. Amini, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema Baba hamhukumu mtu isipokuwa amempa hukumu yote nani? Mwana. Kwa hivyo Yesu ni wakili wako na wakati huo huo ni hakimu wako. Yeye ni wakili na yeye ni hakimu. Kwa hivyo tunapomkiri yeye, tunapomkubali yeye, tunapomwamini yeye, yeye anatutetea na yeye ndiye anatufanya tuingie uzimani. Haleluya. Haleluya. Na ndiyo maana Paulo akijua hili katika Warumi 8 mstari wa kwanza. Warumi 8 mstari wa kwanza. Anasema basi sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Yaani ukimwamini Kristo ni kweli utahukumiwa, ila sio hukumu ya adhabu, bali hukumu ya uzima. Ukimkataa Yesu utahukumiwa hukumu ya adhabu, hukumu ya mauti. Kwa hivyo swala ni hili, ni wewe kumchagua Yesu, ni wewe kumpa Yesu maisha yako. Achana na hadithi za watu, achana na mambo ya watu wanasema nini. Wewe mchague Yesu. Mchague Yesu. Mchague Yesu. Wapendwa, mchague Yesu. Alafu ukishamchagua Yesu ukabatizwa, wewe ni mshindi. Unasema mwinjilisti unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Andika haya mafungu. Marko 16 mstari wa 15 na wa 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Na ndio maana tuko hapa. Injili ihubiriwe kwa kila kiumbe. Na ndio maana tuko pia mtandaoni. Injili ihubiriwe kwa kila kiumbe. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, lakini asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo ukiamini Kristo na ukaithibitisha imani yako kwa ubatizo unaokoka. Lakini ukakataa kuamini, Biblia inasema utahukumiwa. Kwa lugha nyingine umeshahukumiwa, maana umemkataa Kristo na umekataa Injili na umekataa ukweli, wewe umehukumiwa. Umehukumiwa. Lakini wote wanaomwamini Kristo wanakuwa washindi. Na ndio maana hebu tusome haya mafungu sasa ili uyaelewe. Mara nyingi tukisoma ile Yohana 3:16 tunaishiaga pale. Sasa leo tushuke mpaka chini kidogo. Yohana 3:16 mpaka 19. Ili uelewe ninachokiongea hapo. Ili uelewe ninachokiongea hapo. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu apendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Haleluya! Kila anayeokolewa, kila anayemwamini Kristo, kila anayependa nuru ana nuru. Bwana asifiwe. Kwa nini hata mikutano hii wakati fulani inakuwa na upinzani mkubwa? Watu wanahangaika kuzuia watu wasije kwenye mikutano hii, kwa sababu hapa kuna nuru, na hivyo watu hawataki nuru imulike, wanataka watu waende gizani. Waambia usiende kwenye mikutano, usiende, tukikukuta hapa tutakulaani. Na kuna watu wanaogopa eti mtu atakulaani. Sikiliza nikusaidie leo, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Yesu anasema hii ndiyo hukumu, kwa kuwa nuru imekuja duniani. Nami nataka niwaambie watu wa Nanga na wale mnaosikiza kwenye mitandao ya kijamii, hii ndiyo hukumu, kwa sababu nuru imekuja kwenu, na ninyi mkaikataa nuru, mkaipenda giza. Ila ninyi mnaonisikiliza na mliokuja hapa, ninyi mmeipenda nuru. Bwana asifiwe. Na hata wengine wanasikiza majumbani mwao wameipenda nuru. Haleluya. Ila kuna wengine hata hivi ninavyohubiri anasikia kichefuchefu, anatamani hata angelipata nafasi ya kulitupia kajini kake, na bahati mbaya kajini kenyewe hakawezi. Nataka nikutie moyo, tembea katika nuru, mwamini Kristo, utaishinda hukumu. Utaishinda hukumu. Haijalishi ulitendaje, haijalishi hata huko nyuma uliua sana, haijalishi hata huko nyuma uliiba sana, haijalishi hata ulikuwa mchawi sana, mwamini Kristo leo utaokolewa. Unajua habari njema, Kristo alishalipa kila kitu kwa ajili ya wokovu wetu na kwa ajili ya ushindi dhidi ya hukumu. Tatizo ni moja tu, tumekataa kusaini hati ya msamaha. Yaani wanadamu watapotea na kuhukumiwa adhabu kwa sababu tu wamekataa kumwamini Kristo, wamekataa kusaini hati zao za msamaha. Basi sasa mwinjilisti, unamaanisha nini? Nitoe hiki kisa leo, nataka tuombe mapema pia. Nitoe hiki kisa, kisa kilichotokea Marekani wakati wa rais mmoja wa Marekani aliyekuwa anaitwa Nixon. Rais Nixon. Wakati wa rais huyu, mishahara ya wafanyakazi ilikuwa imesafirishwa kwenye treni inayokwenda kasi. Mishahara ilikuwa inasafirishwa kwenye treni inayokwenda kasi, ilikuwa inasafirishwa. Sasa mtu mmoja akapata hizo taarifa ya kwamba mishahara ya wafanyakazi itasafirishwa kwenye treni inayokwenda kasi ya siku fulani. Akapata hizo taarifa, na yeye akapanga mpango wa kuiba hizo pesa. Sasa akafanya uchunguzi ili ajue ya kwamba ni watu askari wangapi wanaosafiri na hizo pesa. Akafanya mpango, na alipofanya uchunguzi Akagundua kuna askari wawili watasafiri katika hiyo treni pamoja na bunduki zao. Kwa hivyo na yeye akaingia kwenye hiyo treni, akaingia kwa ajili ya kusafiri, akaingia na baadaye akafanikiwa kuwaua wale askari, akawaua. Alafu akachukua maselfu mawili makubwa ambayo ndiyo yalikuwa imehifadhiwa hizo pesa, akashuka nayo, akaondoka nayo. Na unajua baada ya hapo upelelezi ukaanza kutafuta ni nani aliyeua askari wetu wa umma, watumishi wa umma, lakini pia ni nani aliyeiba pesa za watumishi wa nani? Wa umma. Upelelezi ulipofanyika, mtu mmoja akakamatwa akihisiwa kwamba yeye ndiye amehusika katika hilo tukio. Alivyokamatwa akapelekwa mahabusu. Baadaye kesi ikaendelea, pande mbili za utetezi, pande ya utetezi na upande wa mashtaka. Kesi ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Baadaye siku ya hukumu, jaji akasema upande wa mashtaka umethibitisha bila mashaka kwamba huyu muhusika aliyeletwa mahakamani ndiye aliyeua wale askari wawili na ndiye aliyeiba pesa za umma. Kwa hivyo kwa kuua watumishi wa umma anahitajika anyongwe mpaka kufa. Anyongwe mpaka kufa. Hiyo ndio hukumu yake ikapita, kwamba anyongwe mpaka kufa. Akawekwa gerezani, anasubiri kunyongwa. Wakati akiwa gerezani, unajua watu wakaanza kulalamika, wengine wanasema hapana, ili ni kosa lake la kwanza, angesamehewa, angeachiwa, malalamiko mengi. Lakini baada ya miaka kadhaa, rais akaamua kutoa msamaha kwamba huyu mtu aachiwe, aachiwe. Sasa nisikilize, aachiwe, aachiwe. Na baada ya rais kutoa msamaha, hati ya msamaha ikapelekwa kwa huyu kijana. Akaambiwa rais amekusamehe, amekutangazia msamaha, na hii ndiyo hati yako ya msamaha, unapaswa kusaini hapa, usaini hapa. Kijana akakataa kusaini. Wakambembeleza, saini, akakataa kusaini. Wakamwambia tena saini, akakataa kusaini, akakataa. Sasa kukatokea tena mvutano mwingine. Wengine wakasema maadamu rais ametangaza msamaha, hata kama huyu bwana hajasaini hati yake amesamehewa, maana rais ametangaza nini? Msamaha. Uweze kuwa msamaha ni lazima muhusika akubali na asaini hati yake. Kama amekataa kusaini, kosa lake hukumu yake iko pale pale. Mabishano yakawa makubwa sana. Hatimaye wakasema hapana, hebu turudishe tena mahakamani, majaji waamue. Na unajua iliporudi mahakamani, jaji aliamua nini? Jaji akasema ili msamaha uweze kuwa msamaha, ni lazima muhusika hakubali huo msamaha kwa kusaini hati ya msamaha. Na kama amekataa kusaini hati yake ya msamaha, hukumu yake iko pale pale, anyongwe mpaka kufa. Na unajua baada ya siku chache huyu kijana alipelekwa mahali pa kunyongewa, akanyongwa mpaka akafa. Sasa unajiuliza kwa nini alinyongwa? Kwa sababu alikataa kusaini hati yake ya msamaha. Kwa nini tutahukumiwa hukumu ya moto ya kifo? Kwa sababu tumekataa kusaini hati yetu ya msamaha. Msamaha ulishatolewa, kwa sababu Yesu alipokufa Calvary alilipa yote, akaandika hati ya msamaha. Sisi tunapaswa kuisaini, kukubali ule msamaha, kukubali ule msamaha.
Lakini wengi tumekataa. Unaambia mwinjilisti, nifanyeje? La kwanza, mwamini Yesu. La pili, batizwa. Narudia tena, mwamini Yesu, batizwa. Mwamini Yesu, batizwa. Na unajua ukisoma hili ndio fungu letu la mwisho tunakwenda kuomba. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 14 na kuendelea. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 14 na kuendelea. Wewe unayenisikiliza kwenye kupitia mitandao ya kijamii, na wewe ambaye upo hapa, nataka nikuambie siri. Nataka nikuambie siri. Wewe unayenisikiliza na wewe ambaye uko hapa, hii ndio siri nataka nikupe leo. Matendo, siri hii ya ajabu kabisa ni Matendo 14, Matendo 22 nimesema, mstari wa 14. Siri ya ajabu. Anasema Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti inayotoka katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake wa mambo yale uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Zingatia hili. Mungu wa baba zetu amekuchagua nani? Wewe. Kwa hivyo haunisikilizi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu amekuchagua. Hauko hapa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu amekuchagua upate kusikia maneno yake. Sauti ya Mungu ni neno lake. Usifikiri siku moja Mungu atakuja hapo angani aseme, nanga, nimekuja mimi ni Mungu, nataka mnifuate. Hakuna. Sauti yake ni neno lake. Kwa hivyo hujalisikia neno la Mungu leo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu amekuchagua. Anasema upate kumwona yule mwenye haki. Na tumemfunua Yesu Kristo kwamba ni mwenye haki, ni wakili wetu, ni hakimu wetu anayeweza kutupatia ushindi dhidi ya hukumu. Yesu Kristo. Alafu anasema sasa, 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 sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukiliitia jina lako. Jina lake. Mwambie jirani yako, Mungu anakuuliza unakawilia nini? Mwambie tena, unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaliitie jina lake, ukaoshwe dhambi zako. Wale wanaosema Yesu asante, tuko tayari kukuamini, tunakupa maisha yetu, tunahitaji ushindi katika maisha yetu, tunahitaji uzima na wala sio hukumu ya mauti. Pale ulipo, simama juu, simama juu, simama juu. Kwa nini tunapoenda kuomba sasa usitembee tuje tuombe pamoja? Tembea kwa haraka tuje tuombe pamoja. Tembea, tembea tuje tuombe pamoja. Tembea tuje tuombe pamoja. Tembea tuje tuombe pamoja. Tembea shujaa, tembea popote ulipo, piga hatua, tembea sasa. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo.
Kila anayesema Yesu, ninakuamini, ninahitaji ushindi wako uwe ushindi wangu, ninahitaji kwa imani unipatie ushindi dhidi ya hukumu. Tembea njoo, tembea njoo. Sasa Mungu awabariki. Tembea njoo. Sema ninahitaji ushindi wa Yesu uwe ushindi wangu. Tembea njoo. Tembea njoo. Nataka kuomba na ninyi mashujaa. Tembea njoo. Ushindi wa Yesu uwe ushindi wangu. Na wale ambao mmeendelea kujitoa siku kwa siku, tembea pia njoo. Nataka kuomba na nyinyi pia. Kila siku nyinyi naomba na nyinyi. Kwa hivyo tembea tu uje. Nasema ninahitaji ushindi wa Yesu uwe ni ushindi wangu. Ninahitaji. Ninahitaji. Nimetambua kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Nimetambua. Na nimetambua ya kwamba nikimwamini yeye niko salama. Tembea njoo. Usijali maisha yako ya kale yalikuwaje. Usijali watu wanakuonaje. Kumbuka Yesu anasema, ukinikiri mbele za watu, mimi nami nitakukiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake watakatifu. Kwa hivyo tembea ili Yesu naye akukiri siku ile jina lako linapoitwa. Tembea tu njoo. Tembea njoo. Oh, Mungu akubariki. Tembea njoo. Tembea njoo. Mungu akubariki. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tembea njoo. Tembea. Ni saa ya kumkiri Yesu. Ni saa ya kumchagua Yesu. Ni saa ya kutembea na Yesu. Kwa hivyo tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Ninaona hapa kuna mabinti wengine mmefikisha miaka 14, wengine mmefikisha miaka 15, 16, bado hamjabatizwa, mko hapa. Tembea njoo. Tembea njoo, Yesu anakuita. Kijana, kijana rafiki yangu, kijana, tembea, Yesu anakuita. Tembea, Yesu anakuita. Tembea. Tembea, Yesu anakuita. Tembea, Mungu akubariki. Tembea njoo. Tembea. Yesu Kristo wa Nazareti anakuita. Anakuita. Na yeye anakuuliza, mwanangu, unakawilia nini? Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Tembea njoo. Leo unapoisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo kwa Yesu. Tembea rafiki, tembea, usiogope. Tembea njoo, tembea. Tembea kaka, tembea, usiogope. Tembea njoo. Tembea kaka, tembea. Yesu anakuita. Tembea. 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 Bado kuna watu ambao Yesu anawaita hata sasa. Na unasubiri nini rafiki yangu? Unakawilia nini? Maisha yako ni upepo. Maisha yako ni kama umande unaopita. Tembea njoo, Yesu anakuita. Tembea. Tembea. Tembea uje. Tembea uje. Tembea shujaa. Yesu Kristo anakuita. Yesu Kristo anakuita. Kabla sijaomba, je, yuko mmoja? Ndipo niende kuomba sasa. Je, yuko mmoja? Unasema ninakuja kwa Yesu, ninakuja kwa Yesu, ninamfuata Yesu. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Je, yuko mmoja tena? Yuko mmoja tena? Shujaa wa msalaba. Yuko mmoja tena? Tembea rafiki. Tembea rafiki. Muda si mrefu ninakwenda kuomba sasa. Muda si mrefu ninakwenda kuomba. Muda si mrefu ninakwenda kuomba. Ikiwa kuna mmoja ambaye anasema ninakwenda kwa Yesu sasa, ninamfuata Yesu sasa, njoo haraka, nataka kuomba kwa ajili yako pia. Njoo haraka, nataka kuomba kwa ajili yako pia. Hata kama ulirudi nyuma na unaamua kuanza upya na Yesu, tembea, nataka kuomba kwa ajili yako. Tembea njoo. Tembea njoo.
Tembea rafiki, nataka kuomba kwa ajili yako. Tembea shujaa. Asante, Mungu akubariki. Na wewe ambaye yawezekana upo kando ya mtandao wa kijamii unatupata, unatufuatilia kupitia Facebook, na wewe ikiwa unamchagua Yesu basi unaweza kuwasiliana nasi pia. Lakini pia yawezekana unatufuatilia kupitia Tumaini Jema TV, na wewe unamchagua Yesu, wasiliana nasi, tutakuelekeza nini cha kufanya. Wasiliana nasi tu. Kwa hivyo mahali popote ulipo, hata kama uko nyumbani pia unafanya uamuzi wako, rafiki, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Pale ulipo pia tutakuombea, tutakuombea kwa ajili hiyo ya uamuzi ulioufanya, tutakuombea. Kwa hivyo kila mmoja wetu afikirie kufanya uamuzi, maana Yesu anatuhitaji. Haleluya. Sasa inamisha uso wako tunapokwenda kuomba. Inamisha uso wako tunapokwenda kuomba. Na wewe pia omba kimoyo moyo. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ulimwaga damu yako pale Kalvari. Na ukweli ni kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Lakini pia asante kwa sababu umetuambia waziwazi ya kwamba tunapokuamini wewe hatupati hukumu ya adhabu, bali tunaokolewa, tunapata ushindi na uzima. Jina lako likatukuzwe. Sasa asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameamua kukuamini wewe, na kila aliyekuamini, kila aliyekupokea, mpatie nguvu ya ushindi. Haijalishi alikutenda dhambi, Baba, anapoungama ndani ya moyo wake, msamehe, mtakase kwa ile damu ya thamani iliyobubuchika pale Kalvari. Asante kwa sababu uliahidi pia ya kwamba wewe unasamehe dhambi zetu na kuponya magonjwa yetu yote. Hivyo watoto wako wanapotubu na kuungama dhambi zao, tafadhali uweza wako wa uponyaji ukapite katikati ya watoto wako. Kila aliye mgonjwa, uweza wako ukapite, magonjwa yote yakayeyuke kwa jina la Yesu. Haijalishi ni kansa, haijalishi ni virusi vya ukimwi, haijalishi ni maumivu ya tumbo, haijalishi ni mauvimbe tumboni, haijalishi vifua vinauma, haijalishi miguu inawaka moto, watoto wako wapone kwa jina la Yesu. Hata wengine Bwana wanaugua magonjwa yasiyo ya kawaida, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya nguvu za giza. Watoto wako leo, haijalishi ni hayo ya nguvu za giza, wapone kwa jina la Yesu. Kwa hivyo sasa ninaomba utukufu wako ukashuke katikati yetu. Na ule utukufu unaposhuka, uwepo wako unaposhuka, uwepo wako unapotamalaki hapa, majini yakimbie kwa jina la Yesu. Mizimu ikimbie kwa jina la Yesu. Uchawi ukimbie kwa jina la Yesu. Watoto wako wafunguliwe, wawe huru, wakushangilie. Kwa imani Yesu, ninaomba leo hapa ninapoomba sasa hivi, ule moto ulioshuka siku za Eliya, kwa imani, kwa imani, kwa imani, moto ambao Eliya alisema, ikiwa mimi ni mtumishi wako, moto ushuke kutoka mbinguni. Na moto ulishuka ukaua vikosi vya wale askari 50 50. Moto huo leo ushuke, uue vikosi vyote vya majini, uue laana na uchawi wote, uue vifungo vyote, uue mizimu yote, na watoto wako wakafunguliwe kwa jina la Yesu, wakawekwe huru kwa jina la Yesu. Hata kama yuko mmoja alifanya agano na mizimu, lakini leo ametubu, amekuja kwako Baba, hayo maagano tumeyavunja kwa damu ya Yesu, tumeyavunja kwa Ya Yesu hayana nguvu tena, hayana nguvu. Watoto wako wamefunguliwa, wamewekwa huru, na si hawa tu, hata wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wamepona, wamepona, wamewekwa huru kwa jina la Yesu. Na si hao tu, hata wale wanaotusikiliza majumbani mwao na sehemu zao za biashara wameamini kule walipo, wamepona kwa jina la Yesu. Sasa bariki biashara za watoto wako, bariki mashamba yao, bariki kule maofisini kwao, bariki kule mifugo yao, bariki wanaotafuta kazi wapatie kazi, bariki wanaotafuta wachumba wapatie wenzi wa maisha walio wema, bariki ndoa zenye vilio zikapokee furaha na vicheko, bariki wanaohitaji watoto matumbo yao yafunguliwe wapokee watoto. Bariki Bwana wale ambao walikuwa kila wanachokifanya akibarikiwi kikabarikiwe sasa. Pesa za watoto wako zionekane sasa. Maroho ya chuma ulete na uharibifu yashindwe milele. Baba yangu, niseme nini sasa? Niseme nini Yesu? Ninakushangilia kwa sababu umesikia. Ninakushangilia kwa sababu umejibu. Kwa sababu wewe sikio lako si zito. Umesikia. Na kwa sababu umesikia, watoto wako watapokea miujiza yao. Na hata sasa wamepokea. Na hata sasa wamepokea kwa jina la Yesu. Wamepokea. Baba, bariki hili kundi lililotembea kuja hapa mbele. Hawajanifuata mimi, wamekufuata Yesu. Wabariki. Wabariki. Lakini pia bariki wale wanaojitoa kwa ubatizo huko majumbani mwao. Hawajanichagua mimi, wamekuchagua wewe. Wabariki. Asante, maana yote tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Na wote wanaoamini waseme amina. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Waimbaji, muje mchukue watu wa Mungu hawa, mkae nayo hapa pamoja na mchungaji. Mwende hapa. Watu wa Mungu mliotembea hapa, nendeni hapo na waimbaji hapa tu pembeni. Okay, msipate tabu. Sogeeni tu hapa. Okay, sogeeni tu hapa mkae pamoja na waimbaji, watawafuata tu hapa. Siende huko, tembea tu mje hapa. Na ikiwa upo kule nawe unafanya maamuzi.